Aziz na Hamisa tusogee huku kidogo, tuwapeni kidogo hewa kidogo. Asanteni sana wageni waalikwa, tusiwazinge sana.
Kwa umoja wao. Itoshe kusema Young Africans ina furaha kwa hicho ambacho kinatokea. Itoshe kusema wananchi wana furaha kwa hicho ambacho kinaendelea. Itoshe kusema Aziz Ki bwana, watu wamefurahia hii hatua njema ambayo ameweza kufikia. Endelea kufuatilia Bongo 24, tuko hapo kwa ajili ya kupa updates zote ambazo zinaendelea. Namuona hapo bwana Rich Mtindo naye inaonekana akiwa amewavalisha. Naam, ndo anaingia hapa mdogo mdogo kabisa kwa mwendo mzuri, mwendo murwa, wanaingia zao ndani hapa, wanaingia zao ndani. Huyu hapa Aziz Ki, Kapteni Mwamnyeto, mashallah, mashallah,
Wewe Sharifu.
mashallah. Ndani ndo huku ambapo matukio yote yanafanyika. Naam, nafikiri utaratibu utakaofuata ni Hamisa Mobetto kuweza kuingia ndani. Sasa tuko live. Bana, kama ambavyo unaona hapa, hii ndo gari ambayo imembeba bi harusi mtarajiwa Hamisa Mobetto. Gari lilikuwa limepambika vyema na mashada ya maua ikiwa imependeza. Leo ni siku ya mahari, hii inaenda kuwa mali halali kabisa ya Aziz Ki, mchezaji wa Young Africans. Kama ambavyo unaona hapa, msafara ulikuwa ni mzito na mrefu sana huko barabarani, lakini bi harusi amefika. Taratibu za kushusha ndo ambazo tunazisubiria hapa katika ukumbi huu na kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea. Endelea kufuatilia Bongo 24, tuko hapa kwa ajili ya kupa updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Mimi naitwa Mr. Mamen. Utaratibu wangu ni kuhakikisha kwamba nakupa updates zote ambazo zinatokea hapa katika ukumbi huu ambao Hamisa Mobetto na Aziz Ki wanaenda kufanya jambo ambalo Mungu analipenda. Msafara kama ambavyo unauona, marenji, magari makali, magari ya kifahari, kwani hii sio ndoa ya mchezo mchezo. Alisikika mtu akisema kwamba inaenda kuwa ndoa ya kihistoria, na sidhani kama kuna mtu yote anaweza kulipinga hili. Kama ambavyo unaona gari ni nyingi sana, gari ni nyingi sana kwa ajili ya harusi. Sawa, hapo ndo utaratibu kama ambavyo ulivyo. Gari la Hamisa linasogeza pembeni. Nasikia hapa kwa habari ambazo amesema director, kwanza anayetoka kuingia ni Stephane Aziz Ki, au sio? Jezi nambari 10 ametoka kutupia zake hat-trick. Sasa leo anaenda kuwa wa kwanza kuingia, alafu baadaye nafikiri atakuwa sawa kwa ajili ya kuweza kumpokea sasa Mke wake nafikiri labda aendelee kidogo akaekeke na swala fulani hivi la ulinzi na nini. Si unajua tena keki ya ulinzi kidogo nane, mazingira yako sawa kwa ajili ya mke wake kuingia. Huwa tunafanyaga hivi kwa ajili ya nini, alafu baadaye ndo show zingine zitaendelea. Tuko live hapa, tuko live kabisa, tuko live kabisa hapa Bongo 24 kwa ajili ya kupa updates zote, chochote ambacho kitaendelea. Harusi yo yo yo, harusi yo yo yo. Naam, tuko live, tuko live, jambo la kheri, mambo ya kheri. Na hiyo range ndio imempakia Aziz Ki na atakuwa wa kwanza kuweza kushuka. Stephane Aziz Ki atakuwa wa kwanza kushuka, atakuwa wa kwanza kushuka. Naam, lakini pia kama ukiangalia kwa makini utaona baadhi ya wachezaji kutoka Young Africans na wahusika pia kutoka Young Africans. Naona Alwata Abdulaziz huyu, namuona Privadinho, afisa habari hawa wako wamevalia sare kheri, mambo ya kheri. Na hiyo range ndio imempakia Aziz Ki na atakuwa wa kwanza kuweza kushuka. Stephane Aziz Ki atakuwa wa kwanza kushuka, atakuwa wa kwanza kushuka. Naam, lakini pia kama ukiangalia kwa makini utaona baadhi ya wachezaji kutoka Young Africans na wahusika pia kutoka Young Africans. Naona Alwata Abdulaziz huyu, namuona Privadinho, afisa habari hawa wako wamevalia sare, kwa huenda hawa ndio wakawa wanamsindikiza bwana harusi mtarajiwa Aziz Ki, sio? Bwana. Utaratibu ni kwamba wanaume inabidi waje kwa ajili ya kumpokea. Yes, namuona team captain wa Young Africans Kanonda Mwamnyeto akiwa amefika hapa, lakini pia namuona Pacome Zouzoua akiwa naye amefika hapa. Shemeji wa faida huyu Hamisa Mobetto, maana Aziz Ki na Pacome pia wamekuwa washikaji sana. Wow, mashallah, Aziz Ki ndo huyu ameshuka kwenye gari pamoja, akiwa na ndugu zake wa karibu pia kama ambavyo unaona hapo. Stephane Aziz Ki, Ali Kamwe, Atola Kwasi yao yao akiwa amekula amevaa, ameshika ile inachowasaidia walemavu kutembea, fimbo ile, stick ile. Hayuko sawa, ndio maana humuoni uwanjani sasa hivi, lakini amekuja hapa kwa ajili ya jambo hili. Mashallah, upendo ulioje huu, upendo ulioje huu. Ali Kamwe akiwa anachekelea hapo, anampeleka Aziz Ki, bwana harusi mtarajiwa Mbukinabe, Burkina Faso, amekula Burkina Faso fulani hivi. Umeona kazi hiyo, mambo mashallah, mambo mashallah. Harusi tunayo, anasema na tunatamba nayo, si ndio? Kama ambavyo unaona hivi, haya ndo mambo. Naam, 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 ambavyo unaona wanapendezea hapa mavazi yao ya rangi ya adhimu kabisa, rangi fulani hivi ambayo mashallah, mashallah, mashallah. Namuona Kibwana Shomari pia hapa, namuona Kibabage pia hapa, akiwa wamefika pia kwa pamoja. Huyo ndo Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, hawa ndo wanamsindikiza Pacome hapo, kama unavyomwona Pacome hapo.
Kaeni na mimi. Kaeni vizuri na mimi.
Africans player. Okay. See Privadinho, see Atola Kwasi yao yao.
Kwasi ya yuko hapa live.
Jua jua, geukeni kwa hivi. Jua apate picha nzuri. Angalieni.